Ndio. Tuna mpango ndugu mtangazaji, tumejipanga ni washabiki wa Singida huku.
Tu lazima iende.
Tuna mpango, tunaiandaa turu kwa kuelekea South Africa kwa kishindo.
Lazima iende.
Yaani natakiwa turudi na pointi 3 na goli 5. Hii ndio sisi tunawakilisha Singida. South Africa kwa Madiba baba, kwa Madiba, hairudi nyuma hiyo.
South Africa tunaenda na Yanga na Turu.
Na bosi unachangiaje hapo kweli?
Mimi nachangia sana, tutakwenda tu inshallah kwa uwezo wa Allah.
Mtaenda.
Yeah.
Basi sawa sawa.
Inshallah.
Na trip hii tumeshajipanga, washabiki wote wa Yanga kupitia upande wa Singida.
Yani na pia tushajiandaa kitambo. Unaona? Na pia mimi nawapa taarifa watani wangu wasione kijicho, watupe support sisi. Unaona, watupe support.
Tumejipanga washabiki upande wa Singida, tunapanda turu, tuna mpango basi yetu ya turu hii itabeba washabiki wote.
Nimeona washabiki. Nimeona washabiki.
Mpira leo mpira mzuri sana, mchezo mzuri sana vijana wetu. Yeah. Wapinzani naambia poleni sana, wakae chini tu. Yeah.
Mchezo wa leo nauzungumzia, mchezo ulikuwa mzuri japokuwa ulikuwa kuna ushindani mkubwa. Pasina na hawa jamaa zetu wa Galaxy hawa walitukamia sana na je tukawamudu japokuwa. Napenda kuambia watani bado tunaendelea kupambana na ndio fainali hiyo tunakwenda yani. Na huko majibu lazima wayapate. Na sisi mashamra shamra yetu hapa na tajiri wetu wa Turu ndio anayeipambania kuisapoti Yanga. Nabi bwana ni kocha mmoja wa mbinu sana. Ana mbinu nyingi, anakaa anasoma mchezo kwa wapinzani, akishaingia na mtu wa matokeo sana kwa kipindi cha pili.
Mimi naitwa Justin Yanga.
Justin ya Yanga.
Yanga. Yaani baba yangu ndo Yanga.
Ala, vipi unaonaje mpira wa leo?
Yani mpira leo ulikuwa mzuri, ingawa walikuwa wametukamia, tulipata chance cha kufunga mabao na wao walipata chance lakini walishindwa kutumia na sisi tulishindwa kutumia kipindi cha kwanza. Tukatoka, Nabi akatumia mbinu, akaja akabadilisha wachezaji kumtoa Aziz Ki kumuingiza Morrison, alitumia jambo la akili mno.
Sana.
Unaona? Kwa hiyo aliona mbinu kwa sababu wale amekosa nyenzo ya kufunga goli, akamuingiza Morrison. Morrison ametumia mbinu nyingi. Unaona?
Akatubeba.
Mpaka akatubeba tukafunga goli, na imani hata kule tukienda kule Galaxy bado wana kibarua kikubwa mno. Kwa sababu tukienda kule tunaenda kuwapiga 4 sio tena 2.
Nataka tupambane.
Unaona? Nabi ameshaongeza mbinu nyingine. Unaona? Mayele bado ana kisasi hajafanya mambo, anaenda kuongeza kule ya kwake.
Yani watutoe kwenye reli yani.
Na kwa sababu wao sasa hivi hawana tegemeo la kubeba kombe lolote sasa hivi, labda wabebe kombe la kawa. Ndio hivyo.
Tuwape na ndoo ili wao wanabeba.
Hii ndo Yanga na Yanga itaendelea kuwa Yanga.